Tuelekee kwingineko ambapo idara ya misitu nchini kwa ushirikiano na wadau mbalimbali wa kifedha imeanzisha mikakati ya kuhakikisha ukanda wa Nyanza unaendeleza upanzi wa miti kwa kushirikisha taasisi za elimu hususan shule za upili.
Mradi huo ambao kando na upanzi wa miti vilevile unafadhili masomo ya wanafunzi wanaotoka familia zisizojiweza chini ya kauli mbiu Trees and Scholarships for Kenya tayari umezuru kaunti za Kisumu na Siaya na kushirikisha shule tano za upili.
Baadhi ya shule zilizoshirikishwa kwenye kaunti ya Siaya ni pamoja na ile ya upili ya wavulana ya Badeng, ya wasichana ya Lwak, shule ya upili ya Chianda na shule ya mseto ya Boro.
This year, they have accepted to support 5 of our students, boys who are very needy and fairly bright. Our population is slightly over 1,200, and we want to very sincerely thank the group for picking on our school.
This goes a long way in creating awareness among the school students, the school management, and the general public on the importance of tree planting, tree growing, because we know schools as institutions, this is where we use a lot of firewood and charcoal for cooking. So we must then ask ourselves, is it replaced? So this is the message we are sending to the general public.